Kutoka Busia tuelekee huko Samburu ambapo mradi wa kuzalisha hewa ya kaboni umezidi kupigiwa upatu maeneo ya kaskazini, ambapo wafugaji wametakiwa kukumbatia mradi huo wa miaka 30. Haya yamejiri katika uzinduzi wa kampeni ya uhamasisho wa jamii za wafugaji kuhusu mpango huo.
Wafugaji wanachama wa hifadhi 22 za kijamii kutoka kaunti za Laikipia, Isiolo, Marsabit na mwenyeji wake Samburu wamekongamana katika hifadhi ya Kalama Samburu Mashariki kwa uzinduzi wa kampeni ya kuhamasisha wafugaji kukumbatia mradi wa uzalishaji wa hewa ya kaboni.
We are today here to launch a continued community carbon awareness across the 22 conservancies that are participating in the Northern Kenya Rangelands Project Carbon that covers about 4 counties of Samburu, Marsabit, Isiolo and Laikipia.
We noticed that people have different understanding of the carbon project and how the carbon project works. And we also noticed that those ones who are actually much closer and engaged all through in the project understand the project better than others. And so that is why we have decided to launch Awareness Month.
Ndio pahali iko chakula watu hawasikosa siasa kidogo kidogo. Kwa hivyo ikatubidi tuitishe mkutano kama leo, tukileta awareness to all our people ili tuanzishe programs ya kwenda kwa kila kijiji.
Baadhi ya hifadhi za kijamii zilizokumbatia ufanikishaji wa mpango wa nyanda za malisho zimeelezea kufaidi na mapato yanayotokana na uzalishaji hewa ya kaboni.
Sisi kama community za Laikipia zile ambayo iko under carbon project, tumeona umuhimu na tumeona usaidizi kubwa katika hii mradi wa carbon. Mradi huo wa carbon ni mradi ambaye imekuja kuinua jamii kielimu, kimaisha.
Kwa carbon credit mbeleni sisi nasikia tu upepo sisi nasema sasa inaonekana, lakini tumeona sasa na tumesaidika kama community.
Imetengenezea sisi ardhi sababu ardhi yetu ilikuwa imekufa, haikuwa na nyasi, miti ilikuwa inakatwa, watu hawakuwa wanachunga na mipango. Na kwa sasa ukiangalia wakati tumeanza hii project ya carbon, tumeanza kupanda nyasi, tumeanza kuhifadhi nyasi, tumeanza kukuwa na plani ya nyasi.
Kando na mapato ya hewa ya kaboni, mpango huo wa miongo mitatu unanuiwa kuzisaidia jamii za wafugaji kuzika uhasama baina yao, kwani jamii hizo zimekuwa zikizozania malisho ya mifugo tangu jadi.
This Northern Kenya Rangelands Carbon Project will bring the pastoralist communities together. Remember, these are the communities that have been fighting, raiding each other's livestock. And essentially now, all of them are now seated on one table, sharing resources equally, long term. This is a 30-year project. If our communities can manage it well.
Shirika la mpango wa nyanda za malisho kaskazini mwa nchi NRT linalenga kutoa elimu hiyo ili kuzidisha uzalishaji wa hewa ya kaboni. Kampeni hii ya uhamasisho inalenga kuzishawishi jamii za wafugaji ili kukumbatia mpango huu kikamilifu na kufaidi kwa pakubwa. Boniface Barasa.